Niweze kukuuliza ili tuweze kupata majibu zaidi, na kwa wale wanaoweza kututazama waweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho nilikuwa nakizungumzia toka hapo mwanzo. Sijajua kama utakuwa tayari katika hili.
Ya, of course niko tayari.
Sawa. Swali langu kubwa linahusiana sana na masuala ya ndoa. Katika siku ya leo, ningependa niweze kujua kwamba Njombe ni mkoa unaoongoza kwa kuoa na kuolewa. Watu wengi sana wanaolewa, watu wengi sana wanaoa.
Ndio.
Lakini katika kuolewa kwao wamekuwa ni watu ambao hawako tayari kuolewa hivi bila ya ndoa. Ndoa zimekuwa zikifungwa nyingi sana, kila wiki huwa naona weekend zinatumika sana, yani sio chini, yani kwa siku kila weekend. Kwa mfano ikifika siku ya Jumamosi, kwa siku huwezi kukosa kuona mfululizo wa harusi sio chini ya saba nane, kwa mazingira tu ambayo mimi ninaishi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanipa mtafaruku kwamba kwa nini Njombe wamekuwa wakifunga sana ndoa, lakini zile ndoa zimekuwa ni ndoa ambazo hazidumu. Lakini pamoja hazidumu, watu wanaona kabisa kwamba ndoa zinafungika sana na hazidumu, lakini bado watu wanaendelea kuongeza kasi ya kufunga ndoa. Hii inakuwa inaleta picha gani? Kwa nini imekuwa katika hali hiyo? Je, ni utamaduni au ni picha ya namna gani?
Kwa mtazamo wangu binafsi ninavyoelewa, Japokuwa sijakaa kwenye ndoa, ila kwa mazingira ninavyoishi na jamii ninavyoona, navyojua wakati wa mwanaume anapotaka kwenda kuoa mwanamke, mali kidogo inakuwa nyingi kiasi, kwa sababu kunaambiwa kuna mkaji wa mama, mkaji wa bibi, blanketi, jembe, hapo bado hujatajiwa mali, sio?
Ndio. Naombeni tusikilize kwa makini.
Kwa hiyo mali inapokuwa nyingi, afu mwanaume anatumia kidogo muda wa kumfuatia mwanamke, kama unavyoelewa mwanamke anakuona kuna kona nyingi. Kwa hiyo mwanaume anachokifanya yeye anaoa yule mwanamke, anafunga ndoa kwa haraka ili kurudisha zile gharama zake ambazo amezifanya nini? Amezitumia. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu. Na kuhusu kudumu na kuvunjika kwa ndoa kwa haraka inategemeana, kwa sababu Njombe wanaohangaika sana ni wengi wanawake. Yaani sio mwanamke sio mwanaume anahangaika kutafuta pesa. Kwa hiyo mwanamke anakuwa na kiburi kwa sababu ataia anafanya nini? Anatafuta hela. Si unielewa?
Ndio.
Na mwanaume anakosa nguvu pale anapomuona mwanamke anatafuta hela, hata zile kauli kwenye ndoa yake anashindwa. Baba ana hela, ana misitu, mama amelima parachichi, babu ana mashamba na nini paina huko miti ya kupasua, pasulisha. Kwa wale wanakuwa na vile vitu vya kuhisishana, kwa hiyo kunakuwa na kiburi fulani kwenye nini? Kwenye ndoa. Kwa hiyo pesa zinabomoa ndoa na utafutaji wa mwanamke zinabomoa ndoa. Kwa mwanaume akishaoa, kitu kinachopelekea kufunga ndoa haraka ni kurudisha zile gharama ambazo amezitumia kwa muda huo.
Kiuhalisia ni kwamba umecheza na pointi zote mbili, nami nimepata vitu viwili, kwamba kuna kiburi lakini pia kuna gharama, Kwamba wanapenda sana kufunga ndoa kwa sababu ya kuhitaji kurudisha gharama wanazokutana nazo baada ya kwenda kuoa.
Kuna gharama.
Ina maana kwamba wanapokuja kumaliza kukamilisha.